Ambavyo ni mshabiki wa Young Africans kwenye hiki ambacho kinaendelea baada ya mnyama Simba kukosa kombe la shirikisho barani Afrika. Wao wameibuka na kuweka wiki ya maandalizi na sherehe kiujumla wameanza kufanya kama mashabiki wa Young Africans. Bwana Uchebe, kwanza upo vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mungu amenijalia afya njema mpaka sasa hivi tumekutana na nyinyi.
Bwana Uchebe, kama ulivyozungumzia, mmeandaa wiki ya maandalizi kama mashabiki wa Young Africans na mmeanza kufanya sherehe. Nyinyi ndio mmefurahi zaidi kuliko RS Berkane kwa namna ambavyo wao wamepata kombe la shirikisho barani Afrika. Furaha yenu ni nini Uchebe?
Furaha iliyopo kwanza kubwa ni kuhakikisha RS Berkane amekuwa bingwa, kwa sababu RS Berkane sisi na Yanga hatuna ugomvi, ni ndugu. Umenielewa? Nikimaanisha kwamba ni ndugu, kama nakumbuka Tuisila Kisinda kutoka Yanga kaenda RS Berkane, katoka RS Berkane karudi Yanga. Kwa hiyo ni namna gani sisi tumekuwa ndugu. Kwa hiyo tunawapenda na wao wanatupenda. Kwa hiyo wanachokifanya, mafanikio ya RS Berkane, mafanikio ya Yanga pia.
Naomba urudie Uchebe, mafanikio
ya RS Berkane, mafanikio ya Yanga pia.
Kwa hiyo kufanikiwa kwa RS Berkane kumefanikiwa Young Africans pia.
Yes, yes. Nina kila sababu ya kujifunza kwa RS Berkane. Ni namna gani amechukua ubingwa. Ni namna gani amechukua ubingwa. Ni timu kubwa. Of course ilikuwa ina deserve kuchukua kikombe chake cha tatu. Kwa sababu kuna kombe alinyimwa kwa figisu figisu. Sasa hii kadhihirisha wazi yeye anastahili kuwa bingwa. That's why amekuwa bingwa kwa kuruhusu goli tatu tu. Ameruhusu goli tatu. Kwa hiyo kuna kila sababu sisi wana Yanga kujifunza kutoka kwake pia. Kuona ni namna gani unakuwa bingwa kwa kushinda magoli mengi na kuruhusu goli chache. Hiyo hayo ndio mafanikio ya kujifunza.
Uchebe, sisi sote ni Watanzania. Simba na Young Africans ipo ndani ya Tanzania. Ni watu wanasema ni kwa nini tusiungane kwenye hili, tunaungana na RS Berkane. Huu ndio utani wa jadi ambao watu wanauzungumzia.
Utani wa jadi tuweke pembeni. Walishatangaza vita. Umenielewa? Sisi tusimame kwenye mpira. Na ndio maana wana Yanga tumesema lengo letu tutangaze mpira, tusitangaze ugomvi. Kwa hiyo RS Berkane katangaza mpira. Kwa nini simsupport? Mimi napenda sana mtu anaye promote mpira, anayetengeneza falsafa ya mpira ionekane. Lakini mtu anayetangaza ugomvi tunamwacha pembeni. Kwa hiyo mimi na yeye kusema utani liondoe. Umenielewa? Na ila sio national team. Uzalendo wangu au uzalendo wa Yanga upo kwenye mpira. Ila mtu anayesema tuungane naye kwenye masuala ya fujo, hatupo naye.
Uchebe, ni kweli Young Africans mlikosewa? Taarifa zinaeleza hivi sasa kwamba mmefanyiwa vurugu, mmepigwa na mmekatazwa kuingia uwanjani. Hili kwako wewe unasemaje?
Hili nalilani kwa sauti kali kwamba hii iliyotokea ni wametekeleza matamko ya viongozi wao. Wale ni watendaji, wametumwa kufanya kazi. Umeelewa? Na wamefanya. Sasa tufike sehemu, mimi binafsi kama Uchebe Yanga nasema hivi, viongozi wa mpira CAF wameona, TFF wameona. Tunasubiri sheria zichukuliwe na watu waliofanya vile hatua zichukuliwe pia na adhabu itokee kukomesha vitendo vya namna hii kwenye mpira. Sisi natakiwa tuzungumza mpira. Ujue unapotoa matamko huwezi jua mimi na mdogo wangu tunatofautiana kwenye klabu, kwenye mpira. Sasa unaposema tugombane, mimi na mdogo wangu tupigane, ni tumbo moja, inawezekana? Kwa hiyo kabla hujatamka inatakiwa angalie athari gani itaenda kutokea, natengeneza chuki ya namna gani. Mpira sio adui, mpira ni sehemu ya furaha. Sisi mashabiki au wadau wa mpira tunapenda mpira, ndio maana tunalipa viingilio, tunalipa ada, tunanunua jezi. Sasa inapokuwa tunakosa viongozi wa mpira, tunatengeneza viongozi wa chuki, inaleta shida.
Ni kweli kauli ya viongozi wa Simba wamechochea ugomvi ama wamechochea vurugu kwamba hii mechi inawahusu wana Simba, na kwa namna ambavyo taarifa zinaendelea kwamba mashabiki wa Young Africans wamefanyiwa vurugu. Ni kweli viongozi wa Simba walichochea vurugu?
Yes, ni sahihi. Kauli ilitoka kwa nani? Maagizo Yalitoka kwa nani? Umenielewa? Bila kutoa wao kauli, vurugu zingetokea. Vurugu zingetokea. Yanga tumecheza fainali na USM Alger, Benjamin Mkapa. Viongozi walitamka kwamba mashabiki wa timu pinzani wasije, wakija wafanyiwa vibaya tutawazika Kisutu na wapi. Walitangaza makaburi sehemu mbili, sio? Sisi Yanga viongozi wetu walifanyaje? Tulisema tunahitaji wadau wa mpira waje viwanjani washuhudie soka safi. Na hii mimi nataka niseme inatokana na nini? Unakosa kuwa na wachezaji wazuri kama kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Prince Dube, Feitoto, Gibril Sillah, Gilberto Mihel. Ukikosa hawa utaanza kutamka maneno ya kuchochea ugomvi na kuleta vurugu kwenye mpira. Ila ukiwa na wachezaji kama hawa huwezi ukatamka maneno hayo. Huwezi ukatamka maneno hayo. Sasa mimi nawashauri wafanye usajili, na mwaka huu bado timu yao ni mbovu. Umeelewa? Huu mwaka wanaenda wa sita. Kila mwaka anasema anajenga timu. Kila mwaka
Wanasema mafanikio yao ni kufika fainali.
Fainali. Mafanikio gani? Kwenye kundi lipi? Umeelewa? Leo hii Yanga kacheza fainali ya shirikisho, lakini bado alikutana na vigogo kutoka klabu bingwa, aliwatoa. Leo yeye amecheza na mkubwa kutoka klabu bingwa, kapita kwenye utelezi, kakutana njia imeshakamilika, kapita kwenye lami, hakuna kikwazo, na bado kombe limemshinda. Yuko serious? Yuko serious? Kombe linahitaji mipango, kombe linahitaji wachezaji wakubwa, sio wanasajili mabouncer. Baada yani first half wanaingia ugomvi, wanaingia walitegemea kombe watalichukua.
Mgomvi. Uchebe, jezi hapa ama t-shirt ambayo umeivaa inamuonyesha refari ambaye amechezesha mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, na maneno ya chini anasema tumekusamehe. Ni kweli mmemsamehe refa ambaye alimchezeshea mchezo wenu dhidi ya Mamelodi Sundowns na akakataa goli la Stephane Aziz Ki?
Mimi naomba niweke wazi kwa wadau wote wa mpira. Mimi jana tulichukua muda na msemaji wetu wa klabu Ali Shabani Kamwe kureview, kurudia ule mchezo wa Mamelodi dhidi ya Yanga. Tumeona kabisa Yanga tukupata goli.
Mmechukua muda wa kuangalia review mchezo wenu dhidi ya Mamelodi Sundowns, nini mmekiona?
Goli alikuingia Sio goli, refa alikuwa sahihi.
Lile sio goli.
Lilikuwa sio goli. Refa alikuwa sahihi. Kwa hiyo leo hii kama ndugu zao au makolo au madunduka wanamtuhumu au wanamshtaki refa huyu, waende kivyao, wasiseme Tanzania wala Yanga, waende kivyao. Sisi alikuwa goli, sheria ya goli liguse nyavu. Sisi ile goli alikufika kwenye nyavu.
Kwa hiyo refari hamna kosa naye.
Hana kosa. Kama tulimsema vibaya, sisi wana Yanga tunaomba tusamee. Tunaomba tusamee. Sisi pia tumemsamehe. Umenielewa? Kwa yale ya kusema oh ilikuwa goli sio nini. Naomba na yeye atusamee. Tunaomba atusamee. Lila lilikuwa sio goli. Stephane Aziz Ki kufunga goli.
Ni kwa nini mlikuwa mnashushia lawama kwamba mwamuzi aliminyonga ule mchezo?
Ni makosa kibinadamu na miemko. Ilikuwa ni miemko, mipasho, harakati za kutaka kucheza nusu finali. Sisi hatukufunga goli. Refa huyu alikuwa sahihi.
Lile lilikuwa si goli.
Si goli, naomba tuelewane. Karudia ile mechi. Mamelodi na Yanga. Karudie. Unaona kabisa sio goli. Ile goli alikuvuka mstari, hawala kugusa nyavu.
Leo hii mnasema hivyo Uchebe.
Refa alikuwa sahihi 100%. Mimi nisikiliza Uchebe yangu. Refa huyu Beida alikuwa 100% yuko sahihi. Yanga Stephane Aziz Ki hakufunga goli, na sisi Yanga hatukupata goli dhidi ya Mamelodi.
Uchebe, Simba huyu huyu amechezesha fainali yao dhidi ya RS Berkane. Ni kweli Simba ilinyongwa kama inavyosemekana kwamba mwamuzi amechangia kuihujumu Simba. Kwa hiyo umeutazama mchezo, mwamuzi umemwonaje?
Amenyoka sana.
Mwamuzi
Amenyoka.
Yaani huyu mwamuzi ana begi ya FIFA. Ndio katika waamuzi watano kwenda kuchezesha FIFA World Club, sio? Yeye ndio amechukuliwa, yuko namba 5. Umeelewa? Ni moja wapo. Amenyoka, anajua sheria zote 17. Sijaona Simba alipopunjwa.
Hujaona?
Simba alipopunjwa sijaona. Waniambia tukio gani refa huyu amewanyonga Simba?
Wanasema kukataa pia goli la pili.
We, offside kabisa. Yaani wewe sikiliza, ule mpira anapiga aua. Mkwala yuko mbele kabisa. Unakataaje kwamba sio offside? Mstari umenyoshwa, unaonyesha offside, unakataa nini? Kabisa. Alitafuta nini kule mbele?
Kwa nini mashabiki wa Simba wanasema kwamba refari naye pia amewaumiza sana kwenye mchezo ule?
Hawajui mpira. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Na sheria 17 hawazijui. Wao wanalazimisha matokeo. Walijua huyu mwamuzi ndio yule anayechezesha ligi kuu hapa. Wale waamuzi wanaotuchezesha ligi kuu ndio walijua ndio huyu. Huyu amenyoka. Huyu mwamuzi hii finali kachezesha kwa haki vibaya mno. Vibaya mno. Yaani kafuata sheria zote 17 bila kupindisha hata moja. RS Berkane amestahili kuwa bingwa. We, goli 3, yani tunasema hivi. Kule Simba alipigwa goli ngapi?
Goli 2.
Hapa amekuja amepigwa goli ngapi?
Hapa 1-1.
Kwa faida ya goli la ugenini, make Simba kala chuma 2. Umenielewa? Simba sawa sawa amefungwa chuma 2. Kwa hiyo huyu mwamuzi wasimuingize kwenye lawama. RS Berkane alikuwa anastahili kuwa bingwa kwa sababu ya maamuzi aliyoyafanya na amesimamia sheria 17. Simba amenyimwa ubingwa kutokana na kiwango cha wachezaji wake kuwa chini, hakilikuwa akistahili kuonyesha uwezo dhidi ya RS Berkane. RS Berkane wachezaji wake walikuwa wameionyesha kwamba wanahitaji ubingwa kwa hali na mali, ndio maana walijitoa dakika zote 180.
Uchebe, tukiachana na hilo, Simba baada ya kurudi Dar es Salaam, kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida Black Stars hapo kesho. Mnyama amekuja kwa namna ambavyo ligi kuu soka Tanzania bara msimamo ulivyo dhidi ya Singida Black Stars. Uchebe, Simba.
Mimi kwa Simba dhidi ya Singida Black Stars, kama refa kinyoka, Simba utoboi.
Mechi ya Simba na Singida Black Stars,
Kama refa kiwa kama huyu Beda anayejua sheria 17, Simba utoboi. Hana wachezaji wa kushindana na Singida Black Stars. Kula kuna kina Soa, kina Bada, umenielewa? Huko angalia kina nani wapo. Mimi nakwambia tutashuhudia ngumi nyingine. Tutashuhudia ngumi nyingine. Wale wachezaji wao watapigana sana msimu huu.
Mliona kwa namna ambavyo Simba anarudi kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Tutashuhudia.
Uchebe, unamuona Simba akidondosha alama?
Mimi nataka niwaambie, mkisikia Simba amekuwa bingwa, amechukua kikombe chochote, ni mwizi. Labda hao ameiba.
Simba ana uwezo wa kuwa bingwa ligi kuu soka.
Hawezi. Hawezi.
Uchebe, Simba.
Hawezi. Ukisikia Simba amekuwa bingwa, ni mwizi, kaiba. Kaiba. Akamatwa, piga simu polisi, chap chapu. Simba amepatia wapi ubingwa? Mimi nawaambieni, kwa wachezaji gani? Kwa uwezo gani Simba kawa bingwa? Simba anapigwa. Mmenielewa? Kesho wanacheza mchezo wa ligi kuu na Singida Black Stars. Refari asimame kwenye sheria 17. Simba sione akipata matokeo dhidi ya Singida Black Stars. Na hata mchezo utakaofuata anapigwa tena.
Ya mchezo wa CRDB.
Anapigwa tena na afiki finali.
Hasira zao ni kama amezamishia kwenye mataji mawili yaliyobaki.
Wewe sikiliza, hata huko alisema na hasira. Hata huko alikotudanganya Tanzania alisema na hasira. Hasira zake zimefikia wapi? Hasira zake zimefikia wapi? Muulize leo yuko wapi? Kwanza ametudanganya ratiba. Tunaisubiri hiyo ratiba na mwaliko wetu sisi wana Yanga tunausubiri kwa hamu. Ratiba alivyokuwa ameiweka haitekeleze, tuje tushangilie pamoja ubingwa wao.
Uchebe, tumezungumza mengi sana mimi na wewe. Shukrani sana ndugu yangu kwa time yako Uchebe.